Tuelekee hapa, watuhumiwa wa makosa mbalimbali yakiwemo ya ukatili kwa wanawake ikiwemo ubakaji, ulawiti jijini Dar es Salaam wamehukumiwa kwenda jela baada ya mahakama kuwakuta na hatia. Mwanahabari wetu Maduhu Silvester amefuatilia taarifa hizo.
Akizungumza leo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro amewataja waliohukumiwa pamoja na vifungo vyao katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Novemba mwaka huu.
Mwezi Oktoba hadi Novemba, jeshi la polisi kwenye sehemu za mashauri yaliyofikishwa kwenye ofisi ya mashtaka, lakini baadaye mahakamani, kumekuwepo na mafanikio yaliyowezesha baadhi ya watuhumiwa waliopelekwa kwenye vyombo hivyo vya kisheria kusomewa mashtaka, lakini baadaye wakapatikana na hatia, na watuhumiwa hawa walikamatwa katika muda tofauti tofauti ya mwaka huu na mwaka jana, ambapo mashauri yao yalifika mwisho. Sehemu kubwa ya makosa yaliyofikishwa kwenye vyombo hivyo ni makosa yanayohusiana na masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Wote mtakumbuka miaka ya karibuni huko nyuma jinsi kina mama walivyofanyiwa vitendo vya kikatili na wengine wakapoteza maisha, lakini watoto wadogo jinsi walivyokuwa wanafanyiwa vitendo vya kubakwa na kulawitiwa katika maeneo ambayo mnayakumbuka kwa rekodi. Mashauri yale baadhi yake yamefika mwisho, na baada ya kufikishwa kwenye mahakama za kisheria watuhumiwa walipatikana na hatia.
Aidha, katika hatua nyingine, jeshi la polisi limetoa wito kwa wazazi na walezi kuwa na uangalizi wa karibu kwa watoto wakati wa matembezi na mkusanyiko mbalimbali kipindi cha sikukuu za Krismas na mwaka mpya.
Jeshi la Polisi Kanda Maalumu ya Dar es Salaam kuelekea sherehe za Krismasi, kama mmevyoona, soko letu la Kariakoo lina wateja wengi na watu wengi wanaokwenda kwenye soko lile. Sasa hizo ni dalili za kwamba Krismasi na mwaka mpya vipo karibu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kushirikisha umma katika kubaini kazi ya kuzuia, lakini pia kutanzua masuala ya kihalifu mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafuatilia. Jeshi hili litazishirikisha pia nyumba za ibada. Tunajua kipindi cha Krismasi kuna masuala ya ibada, tutazishirikisha nyumba za ibada na waumini wake kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo mizuri ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kubaini mapema na ikibidi kuwakamata watuhumiwa mapema kabla hawajafanya matukio ya kihalifu.
Madu Silvester, EATV, Dar es Salaam.